Katika vitu tulivyoleta mna kompyuta, mna computers, mna meza za meza, mna viti, mna baskeli na kadhalika. Dhamiri ni kuwasaidia ndugu zetu kwa sababu tunaiona hali ya maskuli. Kuna skuli zingine tunakuta watu wanakaa chini. Kwa hivyo ndugu zetu wanatuomba kupitia partner wetu ZATU, na tukipata maombi kama haya tunajitayarisha, tunaletea ndugu zetu. Tumeanza mwaka 2000. Kila mwaka tunaleta kuanzia kutoka 2000 mpaka leo, kila mwaka tunaleta. Zamani tukileta mawili mawili kwa mwaka, sasa hivi mambo yamekuwa magumu, tunaleta container moja moja. Tuna zawadi kuwapa mwanafunzi aliyekuwa hodari wa kike na mwanafunzi aliyekuwa hodari wa kiume na mwanafunzi ambaye anakaa mbali zaidi ya skuli. Tumemwomba mwalimu atuchagulie, na zingine tutakuwa tunawagaia wanafunzi.
Naiahidi serikali kuwa vifaa hivi tulivyopatiwa tutavitunza, tutaviendeleza na tutavitumia kama ilivyokusudiwa kwa nia kubwa ya kuboresha upatikanaji wa elimu bora. Kwanza tutatoa msukumo kwa furniture kama viti, pia tuna vifaa vya kwa wanafunzi wa maandalizi, lakini pia tuna vifaa tofauti vya kutupatia taaluma katika wale wanafunzi wa ngazi tofauti, hasa wa msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba.
Baada ya kupata taarifa hii tumefarijika sana, kwa sababu tulikuwa tuna upungufu mkubwa wa vifaa kama hivi vilivyoletwa na tumevipokea kwa faraja kubwa. Lakini pia walimu na wao watakuwa na jukumu la kuvisimamia hivi vifaa vyote vilivyoletwa, pamoja na kwamba kamati nayo itakuwa mbele katika kusimamia shughuli hizi na au kusimamia vifaa hivi ili vitumike vizuri kwa lile lengo lililokusudiwa. Lakini vifaa hivi vitasaidia sana katika kuendeleza elimu ndani ya skuli hii ya Ndijani, na pia vitapunguza gharama. Wanafunzi ningewaambia kama watakapokabidhiwa vifaa hivyo basi wavitunze ili viwasaidie wao na watakaokuja baadaye.
Kwanza nashukuru sana kwamba ndugu zetu waliokuweko nje kufanya imani au kutukumbuka kutuletea hivi vifaa vya kuboresha elimu. Mimi naahidi kwa kupitia mimi na kamati yangu ya skuli pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama ambao ni askari jamii, kuvishughulikia hivi vitu, kuhakikisha kwamba viko kwenye usalama na havitoharibika. Na naahidi kwamba vitatumiwa kama muamala unavyosema kwamba elimu ni juu juu zaidi. Kwa hivyo na sisi haololeta wajua kwamba mkoa wa Kusini wanataka kupandisha kielimu. Kwa hivyo na sisi tumefurahi.